A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online popote pale ulipo ulimwenguni. Karibu katika kipindi chetu cha Hadiyatun Min Allah, kipindi ambacho tunazungumzia masala ambayo yanayohusiana na tiba, lakini wakati mwingine tunakuwa tunazungumzia mambo ya kijamii na mambo kadhaa wa kadhaa. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al Barawi, hujulikana kama kijana wa Tamaman. Siko peke yangu, bali kuliani hapa tunaye Sheikh Salim Mardhiyya kutokea pale Shifa Herbalist Clinic iliyopo Amani Welezo, Zanzibar, Tanzania. Halikadhalika tunaye leo, tumepata kwa mara nyingine tena kuwa naye Sheikh Sharif Nabil, halikadhalika naye kutokea hapo hapo Shifa Herbalist Clinic iliyopo Amani Welezo, Zanzibar, Tanzania. Lakini ada yetu ni kwamba tunasalimiana halafu baadaye tunaendelea na masala mengine. Kwa hivyo nianze kuliani kwangu kumpa fursa Sheikh Salim Mardhiyya akusalimie, kisha nitakuja kwa Sheikh Sharif Nabil. Karibu Sheikh Salim.
Alhamdulillahi dhi fadli wal ihsan wal karami wal imtinan alladhi yaqbal yasira wa yu'dhi kathira wa huwa ala kulli shay'in qadir wa bikulli shay'in basir. Nahmaduhu subhanahu bima huwa lahu alhamdu wa uthni alayhi wa astaghfiruhu min jami'i dhunubi wa atubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ina wa muallimana wa maulana Muhammadun Rasulullah sayyid sallallahu alayhi wa sallam المبعوث من الأحمر والأسود، هو سيد الخلائق والبشر، هو سيد الجن والإنس، هو سيد العرب والعجب، هو سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وsallam. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa niaba ya mtazamaji. Naam Sheikh Sharif Nabil, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi almulk qabla khuluqa kulla ma mulik. Alhamdulillahi almulk ba'da khuluqa kulla ma mulik. Alhamdulillahi almulk min nathil mulk lil mulk liman almulk alyawm. Almulk yawma idhil lillahi alwahidul qahhar alazizul jabbar mukashifan likulli kamal mumayyizan likulli jamal. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Rabbi nas'aluka khaira ma fi hadha al-yawm wa khaira ma ba'da wa na'udhu bika min al-kasal wa su'il qibr wa min adhab fi an-nar wa adhab fi al-qabr. Ahyakum bi tahiyyati al-islam wa tahiyyati al-iman wa tahiyyati min 'indillahi rabbil alamin wa hiya salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa niaba ya mtazamaji. Mtazamaji wa KTV TZ Online, usikose kusubscribe katika page yetu KTV TZ Online, hali kadhalika katika Facebook KTV TZ Online, vile vile katika Instagram @KTV. Harambee yetu bado inaendelea. Dhumuni letu kubwa ni kwa ajili ya kupata kiwanja, hali kadhalika pamoja na jengo kubwa tu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kituo cha Shifa Herbalist Clinic, tupate jengo lililokuwa zuri. Kwa hiyo harambee ya kuchangia bado inaendelea. Nani wa kuchangia? Ni wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo, kuweza kuchangia harakati hizo kwa kuweza vile vile kutuma majina yako matatu, ambapo utakapotuma majina hayo Sheikh ataweza kukuombea dua. Na utatuma vipi basi? Utatuma kupitia nambari ambazo unazoziona hapo katika screen yako, Tigo Pesa, hali kadhalika vile vile M-Pesa. Na kwa watu vile vile waliokuwa nje ya nchi unaweza kutumia Western Union, hali kadhalika MoneyGram kuweza kufanikisha hili jambo letu. Baada ya hayo ni kwamba tuingie sasa katika maudhui ambayo tuliokuwa tumekuandalia kwa leo, lakini kuna kitu ambacho katuandalia. Nisipoteze muda, nimpe fursa aweze kutuhudhurishia nini Sheikh leo umetuandalia.
Walillahi alhamd. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Rabbul Izza kwa kunijalia mimi pamoja na Watamaman pamoja na Sheikh Sharif Nabil kuwepo hapa leo katika kipindi hichi adhim ambacho kinatoa mafunzo za kuwaambia watu tuache ushirikina.
Tayib.
Hakuna dhambi kubwa ambayo Mungu anaichukia kama ashirku billah.
Naam.
Katika vitu vibaya zaidi Vinavyomchukiza Mwenyezi Mungu zaidi, basi ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na vitu vingine.
Tayyib.
Na katika madhambi saba yenye kuangamiza ambayo tumetakiwa tujiepushe nayo, ijtanib, jiepusheni sab'atun, kwa makosa saba, muubikati au munjiati, kwa madhambi saba yenye kuangamiza. Kubwa lao katika madhambi haya ashirku billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe wengine.
Naam. Tayyib.
Shirki imegawanyika katika sehemu kubwa sana.
Naam.
Manake watu watajiuliza nini ushirikina?
Tayyib.
Ushirikina upo katika sehemu nyingi, lakini nitazungumza sehemu mbili za ushirikina.
Naam.
Moja, kumwabudia mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutarajia mafanikio yako yatapatikana kwa mwingine, kuhisi kwamba fulani ndiye atakayeniponyesha, fulani ndiye atakayenipa, fulani ndiye atakayenilisha, fulani akizuia riziki kwamba sasa sikupi, mie nimepata hasara.
Tayyib. Tayyib.
Hii ni shirki. Kwa nini?
Tayyib.
Anayestahiki kuombwa na anayetoa ni Allah Rabbul Izzatu Salam. Mwenyezi Mungu anatoa, anaweza akapitisha kwa mtu riziki ile ikafika kwako. Sasa kuna watu wanawanyenyekea watu wenye fedha, utafikiri wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Hii ni haramu na ni ushirikina mkubwa sana kumnyenyekea mtu eti kwa sababu ya fedha yake, eti kwa sababu ya mamlaka yake, eti kwa sababu ya ilmu yake, eti kwa sababu huyu mtu anajulikana na wastwa fulani. Sasa wewe ukajinyenyekeza mpaka ukaingia katika kufuru. Na hili jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza kwamba anastahiki kunyenyekewa ni Allahu Samad. Allahu Samad anastahiki kwa sababu lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, yeye hakufanana na kitu chochote.
Tayyib.
Yupo ambaye yupo, atakuwepo, anaendelea kuwepo na yupo siku zote kwenye maisha yako.
Tayyib.
Ni nani? Allah Rabbul Izzatu Salam, tajiri wa matajiri, mfalme wa wafalme, mwenye uwezo kuliko watu wote, ambaye Mwenyezi Mungu, sisi binadamu hapa duniani tumepewa kidogo sana.
Tayyib.
Sasa cha ajabu tunanyenyekeana. Kwa kunyenyekea kwenyewe tunaingia katika ushirikina, maana mtu anamnyenyekea mtu kwa sababu ya fedha yake mpaka anajidhalilisha.
Naam. Tayyib.
Unafahamu? Huu ni ushirikina.
Tayyib.
Anastahili kunyenyekewa ni nani? Allah. Kwa hiyo tunazungumzia shirki katika njia mbili. Shirki kwanza, kumtegemea mtu.
Naam.
Usimtegemee mtu yoyote, mtegemee Allah kwanza juu ya jambo lako lolote, halafu Mwenyezi Mungu atapitisha kwa viumbe wake, itakufika riziki. Mnafahamu eh?
Naam.
Tunachotakiwa sisi ni kuheshimiana. Mkubwa amheshimu mdogo, mdogo amheshimu mkubwa, usimvunjie heshima mtu.
Tayyib.
Umenifahamu eh?
Naam.
Mheshimu, muonyeshe uso mzuri, bashasha. Unatakiwa mambo mengi tumefundishwa, tuheshimiane, tukirimiane, umenifahamu?
Tayyib.
Lakini sio kunyenyekeana.
Naam.
Anastahiki kunyenyekewa ni Mwenyezi Mungu. Hata katika Qur'an, katika swala tunasoma Suratul Fatiha.
Tayyib.
Suratul Fatiha, iyyaka na'budu, wewe Mwenyezi Mungu ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka, na wewe, wa iyyaka nasta'in, wewe ndio tunayekuomba msaada. Unafahamu eh? Mwenyezi Mungu peke yako ukisema kun fayakun linakuwa. Sasa watu wamezama katika ushirikina wa kunyenyekeana, tena watu wanakwenda kuwanyenyekea waganga kuku.
Tayyib.
Hili ndio baya kuliko yote.
Tayyib.
Unafahamu eh?
Naam.
Yaani kuna watu leo mtu utamkuta profesa kasoma, unamkuta mtu ana PhD, unamkuta mtu ana uwezo, umeona eh?
Naam.
Lakini utamkuta amesoma mpaka pengine amesoma dini sana, anakwenda kujinyenyekeza kwa mshirikina, mganga kuku, anakwenda anajinyweza na anachoambiwa anafanya.
Tayyib. Naam.
Unafahamu? Hata akiambiwa vua nguo saa 8 za usiku utembee utupu kama ulivyozaliwa, si ushirikina huu? Basi mtu leo unamkuta profesa anavua nguo anatembea uchi eti kwa sababu tu anataka vyeo au anataka fedha au anataka mwanamke fulani ambaye kamkosa. Yani mtu anakwenda anafanya ushirikina kwa sababu ya kujinyenyekeza sana. Mwenyezi Mungu anatusahilishia, anatupiga bakora, madhambi yanazidi, mabalaa yanakuzidi, mitihani na mikosi unayo kila siku, ukanyenyekee watu ili uyapate kuendelea mabalaa. Kwa hiyo huu ni ushirikina nambari moja, kuweza kumwabudu mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Mwenyezi Mungu. Asante sana Sheikh Salim kwa kuweza kutufafanulia kuhusiana na maudhui hii ya shirki, na nambari 1 ameizungumzia kuhusu kwamba mtu kuweza kuabudia kiumbe au kuweza kumfuata mtu kama ni tajiri au mganga kuku na mwingineo, kwa maana tuweze kuepukana. Turudi tena kwako Sheikh, Tunakwenda kwa Sheikh Sharif Nabil. Sheikh Salim ametuanzia kuhusiana na hii shirki katika masala haya. Kwa upande wako unatuambiaje nini sasa katika swala la shirki?
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah kuweza kutujalia kama Sheikh wangu alivyoweza kusema kuweza kufika tena maeneo haya na kutawakal kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nadhani Sheikh Salum ameweza kuichambua kiundani zaidi hilo jambo, na shirki kama shirki ni jambo pana.
Naam.
Tukiongelea shirki hii ambayo watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, haswa kwenda kwa waganga kuku, ni jambo ambalo limekuwa kubwa sana na watu wengi wamekuwa wana imani nalo. Watu wamekosa kuwa na imani na Qur'ani, kuamini kwamba hii ndio shifaa yetu ambao waumini ambao tumeletewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama Mwenyezi Mungu anavyosema na Qur'an, wa yunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahma lilmu'minin wa la yazid lidhalimina illa khasara, kwamba hii Qur'ani ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekileta kwa mwanadamu kwa ndio shifaa yake, kwamba kupitia hiki matatizo yake aliyokuwa nayo yatatatuka. Ikiwa ana matatizo ya kutokupata kazi, asome Qur'ani. Kuna aya maalum ambazo Mwenyezi Mungu aziweka, watu wakitumia aya hizo wanaweza kufanikiwa. Wawafuate watu kama Sheikh Salum, wawape ilmu hiyo au wawafanyie vitu kama hivyo, ili mradi waweze kuzijua hizo ayati au wasomewe, kwa sababu kuna wengine tayari ameshapigwa kiasi cha kwamba hata ukimpa Qur'ani aende kuisoma, mwisho wa siku inakuwa mtihani kwake, yale mambo yanashindwa kufanyika kwa sababu sheitani anamchezea kwa muda huo.
Naam.
Umeelewa eh? Ndio maana inahitajika watu wengi sana wasomewe, japokuwa asilimia kubwa mtu anakwambia ah, bana shekhe, mimi naomba aya fulani na aya fulani nisome mimi, inshallah Mungu atanifanyia pesa.
Tayyib.
Allah subhanahu wa ta'ala msikia kila mja, isipokuwa sheitani akishakuingia tayari anakufanyia vitu hivi. Ile Qur'ani unaisoma unaweza ukahisi unaisoma sawa sawa, akakufanyia mzaha, mwisho wa siku unasoma unaanza kuimba na nyimbo hapo hapo. Kwa hiyo watu kwenda kwa waganga wa kishirikina ina athari kubwa sana, kwa sababu unaenda kunyenyekea majini ya kichawi, majini marubamba, majini makata, majini ambayo tayari ameshamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unaenda kule unaimba kabisa manyimbo ya kishirikina, unawasadikisha majini unachosema ndio. Umeelewa eh? Unaenda kuwapa makafara katika mizimu humo, mnaenda kuwapelekea vyano, mnaenda kuwapa kuku, mnaenda kuwapelekea pombe, mnaenda kuwapelekea kile na mabala, ili mradi tu mambo yenu yaweze kuwa. Hili ni jambo ambalo si zuri, na insha Allah Mwenyezi Mungu tunamwomba aweze kulifanyia wepesi liweze kuisha insha Allah.
Amin ya rabbil alamin. Naam, asante sana Sheikh Sharif Nabil. Narudi kwako sasa Sheikh Salim Mardhiyya. Ni kwamba lengo kubwa zaidi la kuweka kituo na kufanya tiba ni kuweza kuwasaidia watu, kuwatoa katika masuala ya uganga kuku, masuala ya ushirikina. Ni kitu gani zaidi hawa watu ambao wametutajia, wengine alimu, wengine wanaingia katika masuala ya ushirikina?
Kwanza tujue si kila mganga unayokwenda utakuwa umeenda kunyenyekea na umeenda kufanya ushirikina.
Naam.
Hapa lazima tuwekane wazi, watu wajue, maana kuna watu wengine wana imani zao za ajabu kwamba labda mtu akienda kwa yoyote yule kufanyiwa dua kaenda kwenye ushirikina.
Tayib. Ndio. Naam. Taban.
Haiko hivyo.
Naam.
Siku moja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu mmoja alikuwa na matatizo, akaenda kwa maswahaba akawaambia, mimi nina tatizo, nataka dua ili mambo yangu yafanyike, nina maradhi, nina matatizo, nina uadui na kila kitu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Tayib. Tayib.
Mfahamu eh?
Naam.
Sahaba mmoja akamwambia, mimi nitakufanyia dua lakini na masharti.
Naam.
Akamuuliza masharti gani? Akamwambia, niletee mbuzi 100. Hii hadithi sahihi kabisa.
Naam.
Niletee mbuzi 100 nikufanyie dua yako.
100. Tayib.
Yule bwana akaenda akachukua mbuzi walioshiba walionona 100, akawaleta kwa nani?
Naam.
Kwa yule sahaba. Akaambiwa haya, kaa chini sasa. Akakaa chini, akasomewa Suratul Fatiha, Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka mwisho.
Naam.
Baada ya kusomewa akaambiwa haya, tayari tushakuombea dua, nenda zako. Yule bwana akaenda zake. Sasa masahaba wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akampelekea, ya Rasulullah, hichi kilichofanyika ni haki?
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tayib.
Maana kaenda mtu kusomewa Suratul Fatiha katoa mbuzi 100. Kamwambia huyu sahaba, kamwambia yule bwana, toa mbuzi 100 ili mradi upate nini? Upate dua. Na dua yenyewe kasomewa Suratul Fatiha tu.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, katika mbuzi 100 wa kwangu wako wapi?
Katika hao 100.
Mtume Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anauliza, katika hao mbuzi 100 nipeni wa kwangu kwanza, kuonyesha kwamba kufanya dua na ukatoa sadaka si haramu wala si vibaya, na sadaka yoyote iwe kubwa iwe ndogo.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Naam. Tayib.
Umenifahamu vizuri?
Rejea tena kidogo.
Kufanya dua ukatoa sadaka yako kwa ajili ya dua si haramu, na ndiyo sababu ya watu wengi kuweza kufanikiwa kwa sababu ya kutoa sadaka zao.
Naam. Naam. Tayib.
Sasa hili si shirki wala si haramu, wala kwenda kwa mtu anayejua ukamwambia bwana, mimi nina matatizo niombee dua, si ushirikina.
Naam. Tayib.
Kinachokatazwa kwenda kwa wapiga ramli, kinachokatazwa kwenda kwa watu wanaotizamia, kinachokatazwa kwenda kwa waganga wanaopiga umundi, ukofi, wakaita majini, makuhani wakapandisha majini, halafu na wewe ukapandisha jini, eti wakajifanya kung'ang'ania kichwa chako, jini anatolewa, umeng'ang'aniwa kichwa, utakuja kuumia bure.
Tayib.
Umefahamu eh?
Naam.
Mwisho mganga pengine anasuguru katika bichwa lake akakukamata, ukaja ukafilia mbalini, kwa sababu tu eti unaamini kwamba hapa jini linafanyaje, linatoka. Sasa huu ndio ushirikina.
Naam.
Unafahamu? Lakini kwenda kwa watu wakakusomea Qur'ani, ukaita watoto wa madrasa, ukamwambia nina matatizo yangu, wakakusanyika wale watoto 50, 100, 40, wakakufanyia visomo, basi utapata tu.
Naam. Tayib.
Hakika utapata. Maana mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakosi.
Tayib.
Unafahamu eh? Kwa sababu Mungu ndio tajiri wa matajiri na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kustahiki kuombwa. Sasa nenda kwa watu wenye kujua kuomba, uende ukaombee, ule sio ushirikina. Lakini tunachokataza hapa, tumezungumzia shirki nambari 1, kwanza kwenda kwa waganga wa kishirikina na watu kwenda kuabudu mizimu, masanamu, majini.
Naam.
Hii ni shirki kubwa kabisa,
Lakini Sheikh, nataka uniwekee sawa hapa, umezungumza kitu kizuri kwamba kufanya dua na yani kwamba kuagizia kitu ina maana ilishafanyika huko.
wala si haramu.
Sasa hii inatujengea nini? Kwa sababu tumwekee sawa naye mtazamaji wetu au mtu ambaye anayefanyiwa masuala ya dua, hii inasaidia nini kwamba kufanya dua kama hivi, kuagizia mbuzi au kuagizia kitu?
Unajua, kwanza sadaka inazima hasira za Mwenyezi Mungu.
Naam. Tayib.
Ile sadaka inazima.
Naam.
Saa nyingine maradhi yako yalikuja ni mtihani Mungu kakupa kutokana na makosa uliyokuwa nayo.
Naam. Tayib.
Kuna baadhi ya makosa tunayafanya katika dunia haya hii, Mungu anatulipa hapa hapa duniani kwanza kutokana na madhikidhiki ya maisha, maradhi maradhi, umenifahamu?
Naam. Tayib. Naam.
Na Mungu anasema, Mungu Mtume swalla salam anasema Mwenyezi Mungu anavompenda mja wake.
Tayib. Naam.
Umenifahamu?
Tayib.
Allah akimpenda mja wake na yule mja akawa akakosea akafanya maasi katika dunia, basi hafi isipokuwa atapitishwa katika mitihani mizito.
Naam. Subhanallah.
Sijui umeelewa vizuri eh? Allah akikupenda wewe ukiona hupati mitihani, basi jitathmini.
Naam.
Jitathmini vizuri sana, vipi? Mbona mambo yangu hayapati mitihani?
Naam.
Mbona yanakwenda tu? Kuna matatizo. Lakini Allah akimpenda mja wake, basi akiwa kakosea kafanya madhambi, basi atakoshwa yule mtu madhambi yake kusamehewa kwa kupitishwa katika mitihani hapa na pale, maradhi na vitu vingine vingine.
Naam. Tayib.
Umenifahamu eh? Kwa maana inazungumzia kwamba matatizo haya yanaondoka kwa dua na kwa sadaka.
Naam.
Mtume Mwenyezi Mungu anamwangalia mja saa nyingine kwa hasira kutokana na makosa aliyoyafanya, lakini unapotoa sadaka, sadaka inazima hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, Mtume akasema da'u, tibuni wagonjwa wenu, mardhakum, wagonjwa wenu, bisadaqa, kwa kuwatolea nini?
Aha. Naam. Tayib. Naam.
Sadaka.
Sadaka.
Mgonjwa mahtuti amelala kitandani, watu wanaumwa, wewe mwenyewe una maradhi, una dhiki za maisha, toa sadaka.
Tayib.
Unapotoa sadaka utasababisha dua yako kuweza kujibiwa na kumpa nafasi anayekuombea kitu kile kiweze kufanikiwa mara moja. Na
Asante sana, shukran. Na vile vile ndo tunahimiza ya kwamba watu kuweza kutoa sadaka zao katika vile vile na harambee yetu ambayo tunaihimiza katika jengo letu na kiwanja. Toa sadaka yako ili utakapotoa sadaka kama alivyozungumza shekhe kwamba utaweza kutibu mardhi na vile vile kuna baadhi ya mambo yataondoka, sitaki kurejea sana. Sheikh Sharif Nabil, tunamaliza maliza tena tukiwa ukingoni, ni makosa gani ambayo mtu atayapata kwa kufanya shirki?
Shirki madhara yake makubwa kwamba utakosa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukikosa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio umekosa pepo, yani umepoteza maisha yako yote, miaka 50, miaka 70, miaka 40, 30 ambayo umeishi katika dunia hii, itakuwa umeishi bure tu.
Naam.
Mwisho wa siku utajikuta siku ya Kiyama unasimamishwa, unafufuliwa na wale watu ambao wana hasira za Mwenyezi Mungu, hana radhi nao, ikuta unaingia motoni. Ndugu yangu unaniangalia na kunisikiliza sasa kupitia KTV, na kushauri ya kwamba fanya njia iliyostahiki, pita njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia na atakufanya siku ya Kiyama kukufufua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini la mwisho, ndugu zangu wale ambao mnaniangalia, kuna jambo ambalo linaendelea hivi sasa kwa Sheikh wangu Sheikh Salum Mardhiyya. Ana jitihada kubwa sana katika kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameona watu wengi sana wanadhulumika, watu wengi sana akina mama wanapata tabu, wanakwenda kwa waganga kishirikina, wanadhalilishwa. Lakini si hivyo tu, watu wanapata tabu kuhangaika kupata tiba, Hawana uwezo, wanahangaika, wanatoka mikoani, wanatoka nje ya nchi, wanakuja kuhangaika kupata tiba. Sasa kwa kuona sisi tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh akaamua kuandaa jambo, tugawane thawabu wote, yeye awasaidie watu kwa visomo, awasaidie watu kwa madawa, lakini pia na sisi ambao tupo tunategemea kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuchangie kwa chochote ambacho Allah ameturuzuku, ili mradi siku ya kiyama tusije tukamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq wa aqum min as-salihin, kumwambia Rabbi lau ungenijalia mimi muda mchache nirudi duniani nitoe sadaka. Siku hiyo hutoomba kwenda kuhiji wala kufanya lolote isipokuwa ni kutoa sadaka ili uwe mja mwema. Kuwa mja mwema ni hapa hapa duniani. Jitahidi insha Allah ndugu yangu uweze kuchangia katika hilo, ili mradi tuweze kufanikisha, utapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam Sheikh, tunarudi kwako, wakati hatuna, tupe nasaha tufunge kipindi.
Man ataa arrafan, mwenye kwenda kwa mganga kuku, mpiga ramli, mtizamia kwa bao, kuweka chicha, wengine wanaweka mpaka aya za Qur'ani, lakini wanafanyia kufru.
Naam. Tayib. Allah. Subhanallah.
Man ataa, atakaye kwenda akamsikiliza kisha akawa hajamwamini, lam taqbal salata 40 yauma, siku 40 Mwenyezi Mungu hakubali ibada yako ukienda kwa mpiga ramli. Siku 40. Ukifa ndani ya siku 40 unakufa kafir, unakwenda motoni. Mungu atulinde na adhabu za moto. Na yule atakayekwenda kwa mpiga ramli, fasaddaqahu bima yaqula, akamsadikisha sawa sawa, babu we unaona hivyo hivyo, kama ulikuwepo we kiboko, ramli yako hatari.
Amin. Naam.
Faqad kafara, huyo amekufuru kabisa, ameyakanusha yote bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaliyoteremshwa kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuache ushirikina, tuache shirki kubwa hii tuliyozungumza, tena tumezungumza kidogo kidogo, lakini tutaizungumza katika vipindi vijavyo inshallah.
Kwa hakika ni kwamba mada pana na mada nzito na mada moto sana, lakini kutokana na wakati inabidi tufikie hapa. Tutakuja kuendelea panapo majaliwa katika vipindi vingine tukizungumzia shirki. Ni mada pana sana. Hatuna la ziada, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakushukuru na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo ulimwenguni. Hali kadhalika crew nzima ya KTV TZ Online na shekhe wetu Sheikh Salim Mardhiyya, Allah atuwekee, kutokea pale Shifa Herbalist Clinic, Amani Welezo, Zanzibar, Tanzania.
Amin.
Hali kadhalika kijana hapa Sheikh Sharif Nabil ambao ni wafuatiliaji kwa Sheikh Salim Mardhiyya ambao wanafuata nyayo, naye tunamshukuru kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hichi cha Hadiyatu Minallah. Harambee yetu inaendelea kuchangia kiwanja pamoja na jengo kwa kutumia Tigo Pesa, halikadhalika vile vile M-Pesa na Western Union pamoja na MoneyGram kwa wale ambao waliokuwa wako nje ya nchi. Sadaka yako itaweza kusaidia katika harakati hizi ambazo tunazoziendeleza. Na vile vile ni kwamba usisahau utakapotuma sadaka yako kuweza kuandika majina matatu, lako, la baba na la babu, ili Sheikh apate kukuombea dua. Ni fursa adhim. Usikose kusubscribe katika page yetu KTV TZ Online, Facebook KTV TZ Online, Instagram @KTV. Aliyekuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al Barawi, hujulikana kama kijana Watamaman. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq Watamaman wa ila liqa.